Natumia moto.
Tunashusha hapo matofali. Kama unaona nondo hizo hapa tumeshusha, tumechukua nondo 5 na matofali yanashushwa. Kuna simenti, mifuko ya simenti ipo kama 5 pale. Kwa hiyo tunashusha hivi vitu kwa ajili ya kwenda kwa bibi na babu kule kwa ajili ya kuanza ujenzi. Yangu anapeleka nondo kule na mbao tushachukua baadhi, kwa hiyo zinaenda huko kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kwa hapa tuko na ndugu zetu anatusaidia kushusha shusha hapo. Na hapa tulipo mpaka kufika kwa bibi na babu kule ni mbali sana. Kwa maana hapa anatushushia, tukifika kule tuelewane tena na bei nyingine kushusha yale matofali kule chini. Jamani, matofali yameshatufikia hapa. Ehe, nondo kama unaziona hizi, mifuko ya simenti hii hapa. Nilisema mifuko ya simenti tumechukua 7 kwa ajili ya kwenda na kufungia kabisa na pale. Ehe, kufunga ile lenta pale juu. Na matofali ndo haya. Matofali yatakiwa yawe 200, lakini hapa tumeshachukua matofali 100. Na kutoka hapa mpaka kule kwenye matofali anibebe hapa mpaka kule kwenda kwenye matofali 200. Yaani tofali moja ananibebea kwa 200 kwa sababu kule gari halifiki na ni mbali, na maana gari inaishia hapa. Kuna sisi tunapokwenda ni bondeni kule chini kabisa. Kwa maana hapa inatulazima tutoe tena hela nyingine kwa ajili tu ya kubeba hizi tofali zifike kule. Kwa hapa inabidi tutoe tena 200. Kila tofali moja anatubebea kwa shilingi 200. Ilikopo watu wengine wanatubebea kwa watu wengine wanabeba kwa shilingi 300, lakini tumemuomba kwa sababu tunatoa tu msaada, tumemwambia tupunguzie, kapo ameamua atupunguzie kwa tofali moja kwa shilingi 200. Kwa ndo hivyo. Hizo tofali hapa zimekuja 100, bado 100 nyingine. Tuanze na ujenzi. Kwa maana kesho ujenzi unaanza. Na tumefika nyumbani kwa bibi hapa. Na kama nilivyokuambia ujenzi unaendelea hapa. Nikuonesha siku ile tunashusha matofali, lakini matofali yote tayari yameshafika hapa. Na ujenzi unaendelea kama unaona. Mara ya kwanza hii nyumba ilikuwa hivi, lakini sasa hivi tunaona tulipofikia hapa. Kwa ina maana hapa leo mafundi wanafunga lenta hapa. Kwa ina hapa kubakia ni kufunga lenta. Sehemu ambapo wameongeza kama unaona huku tofali zimeongezwa. Ehe, na huku tofali zote zimeongezwa. Mafundi walikuwa wanaendelea na ujenzi hapa nyumbani kama unaona. Mafundi walikuwa wanaendelea hayo. Sasa hapa kilichobakia ni kufunga tu lenta. Kwa maana hapa mafundi kesho asubuhi wanafunga lenta nyumba hii ya bibi. Kwa maana kesho wanafunga lenta mafundi kwa ajili tu ya bibi zetu waweze kufungiwa lenta na kuweza kuingia ndani. Lakini kama nilikuonesha vitu humu ndani tayari vimeshakuja, vifuko vya kokoto hivi hapa nakuja, mchanga mbona nimeagiza ni huu hapa umeshakuja. Ehe, pembeni yangu kuna nondo ambazo nilizichukua, niliwaonesha zile nondo ambazo nimechukua. Hizi hapa kuna mbao ambazo hizi zitasaidia katika upigaji wa lenta kule juu, kuwekea sahani kwenye madirisha. Ehe, hizi hapa. Kwa hiyo tuendelee kumsupport bibi huyu kwa sababu ujenzi ndo kwanza huu hapo unaendelea. Kesho wanafunga lenta. Kwa maana hapa leo walikuwa wananyanyua hapa, wamemaliza kunyanyua, fundi ameondoka zake, kwa hiyo kesho wanafunga lenta. Lakini kitu kitaendelea hapa. Bibi yuko, bibi, njoo tu hapa.
Haya, alaikum salaam.
Asalamu alaykum. Shikamoo.
Marahaba za kazi.
Kwema.
Kwema.
Hii ndo nguo ile ambayo nimekuletea.
Eh, ndio hizi hizi.
Umedamshi.
Eh, nimependeza.
Umependeza. Kaa tu hapo kwenye kiti. Kaa hapo kwenye kiti.
Eh,
Umependeza kweli kweli.
nimependeza.
Mifuko ya simenti umewekewa ndani kwako kule.
Eh, ndani.
Sasa akuvuji bibi?
Mna kuvuja, yani maji haya yanatoka kwa huko, ndio ninayosema yanakuwa maji mengi, ndio yanakuja humu ndani.
Yanakuja humo.
Ehe, unavyoona hizi, yani miguu zote zimeoza, zimeoza fangasi zote hizi.
Zimeoza fangasi.
Niliweka madawa, kwa hivyo ndio hivyo unavyoona hivi.
Fangasi hiyo zimeota kwa sababu ya kukanyaga chini au maji.
E, maji maji
Kaa sasa hapa kwenye kiti. Kaa hapa kwenye kiti.
kwa ajili ya maji.
Maji.
E, maji tunatoa sana, unayoyaona haya hapa maji haya hayo unayoyaona yale yanazidi kutoka hapo.
Maji mnatoa sana eh?
Kwa hivyo maji haya yanatuadhiri. Sasa tunavyoona kama ndio hivi inazidi kuwa nanii, Tumeshangaa. Tunashangaa sana jamani.
Fundi leo alikuwepo asubuhi?
Fundi huyo hapa alikuwepo asubuhi. Ametoka sasa, sielewi kwa kuwa mambo mengi. Katuambia tutakuja. Lakini alikuwepo hapa asubuhi. Tulikuwa nayo.
Alikuwa anamalizia malizia.
Anatumalizia malizia kama hivyo mnavyoona vile.
Kwa maana kesho anakuja kufunga mkanda juu.
Kesho.
Maana hizo kozi tayari zimeisha. Kwa maana hapo inatakiwa kufungwa tu kesho, kufupigwe, kufunge mkanda, kushafungwa mkanda, kupigwe tena kozi tatu juu, kushapigwa kozi tatu, imradi kuanze kuna nini? Kupaua sasa, waanze kupaua.
Ndio.
Huko akiendelea kupaua, sisi tuangalie utaratibu wa kutafuta nini? Milango.
Milango. Sawa.
Hiyo itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa.
Vipi lakini? Tatangia siku tulivyoondoka.
Tangu siku ile mlivyoondoka, sisi tunaendelea vizuri.
Vizuri. Vipi ule siku ile?
Ila tu maji.
Maji.
Maji kusema kweli.
Sasa kuna mtu bibi alinitumia hela akaniambia niwapangishie. Sasa mama mkamwambia hivi tusipange tu mnavumilia sijui.
Kwa
Ili tumalizie ujenzi.
Mkasema eti tusipange, nyie mtavumilia ili tumalizie tu ujenzi.
Sisi hapa
Mlimwambia yule dada?
Yule dada tumemwambia kusemaje? Sisi kwa kuwa nani pamebakia si pale padogo. Kwa mwezi mmoja kwa sababu tumetoka mbali. Kumevumilia hivyo hivyo. Kwa hivyo sasa kusema unatoka unakuja na babu wenyewe kama hivyo mguu unamuuma. Sasa tukaona tutavumilia tu kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo tunavumilia, kama itapatikana namalizia kama hivyo ujenzi, tutashukuru. Tutashukuru kama
Kwa ina maana hapo kwa ina maana hapo tusipange tena.
Hapo itabidi msipange.
Tusipange. Kwa nini?
Kwa sababu sisi hapa tumekaa kuvumilia kwa sababu tunajua majumba ya watu. Unaweza ukapanga. Ila sasa matatizo yale tunajua tena sisi watu wazima Ya upangaji, kuna kufagia, kuna zamu yako.
Ya upangaji.
Sasa mimi nitaweza.
Ndio hicho unachosema tusipange.
Zamu zile.
Maana mimi nimemwambiaje mama?
Zamu.
Nimemwambia mama tafuta nani ya pesa nini?
Ya
Ya kupangisha kwa sababu gani? Mimi na nimetumiwa pesa bibi apange, tafuta chumba. Akaniambia bibi kasema atavumilia tu, atasema hata panga.
Atavumilia.
Si ndio hicho?
Hicho hicho.
Nikasema mimi nitakuja kumuuliza. Kwa ina maana pesa hii ya kupangisha tuingize tu kwenye ujenzi.
Muingize kwenye ujenzi kwa sababu gani? Mimi sitaweza kupanga kusafisha mazingira ya watu hapa nyumbani pangu na ndio unavyoona hivi. Sasa kwa watu unaambiwa piga hapo deki mpaka itakate hiyo deki hiyo. Hatutaki sijui nini. Sasa pale mtu unashindwa. Unaweza ukapiga deki, maji ununue, kila kitu ununue.
Shida.
Sasa shida.
Kwani hapa bibi maji unatoa wapi?
Maji mimi ninachota kisimani.
Kisima kiko?
Kisima kiko huko huko. Bondeni kule. Ndio ninakochota.
Haya sasa bibi. Vipi siku ile nilipokuletea nani shuka huko? Usingizi wake ulikuwaje?
Usingizi ulikuwa mzuri. Kama bakasoro nani viatu hawakuniletea.
Viatu. Kuna viatu vya raba zako niambiwa nikuletee hapa lakini vimesahaulika.
Raba.
Hivi bibi unavaa size ngapi?
Mimi. Hata pamoja nao ninunuliaga ndala hizo Zilizopasuka hizo.
Bibi anavaa size ngapi? 41. Na babu wewe? Namba 8 kubwa.
Na ile nini ile?
Babu njoo huku basi, huku kidogo mwanga huku.
Wanisaidie watu hao, wajukuu zangu hao, akina mama hao. Sisi ndo akina bibi. Njoo kaya. Njoo kaya wewe.
Ngoja kaya hapa.
Usikanyagie sana mguu.
Si ndio hapo namwambia ukae hapa.
Shikamoo babu.
Marahaba.
Vipi?
Ah, salama tu bwana.
Kwema?
Kwema tu.
Mzima kabisa.
Bwana mzima kabisa.
Kuna mtu aliniambia bwana niwanunulie viatu. Bibi nimnunulie viatu. Mguu umevimba?
Navimba.
Unavimba?
Eh, dawa hizo tunajaribu.
Kwenye kiungio.
Kwenye kiungio hapo.
Kwenye kiungio. Na shida.
Si kweli utakuwa umeunga kweli kama alivyosema dada?
Upi?
Sijui.
Ume?
Nasema utakuwa umeunga kweli huu mguu.
Kwani upoje Adamu, unaonaje?
Kama umepinda hivi.
Mguu umepinda.
Sababu alikaa naye sana.
Uko?
Uko tofauti.
Huduma yenyewe
Babu geuza hivi kidogo.
Kama umepinda.
Geuza hivi. Umepinda.
Ndio maana siku nikamuuliza dada kwani alienda kuungwa au alimpiga tu
Alipiga tu nani ogo.
Ogo.
Weka tu ogo. Hajampima.
Sasa unajua akienda hospitali wataenda kuuvunja tena afu wauunge.
Sijui. Ngoja tutajaribu, tutaangalia pale.
Unga ushaunga tayari.
Kwani ukikanyaga unasikia maumivu?
Asisikii maumivu sana.
Kanyaga usikii maumivu sana.
Hausikii maumivu?
Sisikii maumivu sana.
Basi utakuwa unaunga taratibu.
Unaunga taratibu wenyewe babu.
Ila sasa umeungwa haukuungwa mnyofu.
Kwa kuwa huu mguu niliuchelewesha kwa zaidi ya mwezi mmoja kwa ajili ya
Aliunga
Ah, tangia ulivyoumia kwa sababu ya hela ulichelewesha zaidi ya mwezi mmoja.
Hela hazikuwepo.
Ilikuwa hela hakuna.
Ikawa hela hamna.
Kwa maana ulivyopata ndo ukaenda hospitalini.
Nikaenda hospitalini.
Haya bwana, nilikuja kuangalia ujenzi kwa sababu na mimi na mambo mengi afu na huku ni mbali mbali na napokaa. Kwa maana ukija huku unatumia zaidi ya masaa 4 5 kufika.
Sawa sawa.
Na usafiri wetu wa Dar es Salaam na unaojua ni shida.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaamua ngoja tu nije niwatembelee nione.
Uko na nani?
Basi sawa, na shida.
Bibi, unajua dawa za
Nilikuja kuwaona tu.
Za miguuni.
Kuja kuwaona.
Dawa za fangasi.
Fabi unazijua?
Ah, Ndimu.
Ndimu. Ila zinawasha.
Inawasha sasa bibi, utakubali kuwasha?
Ah, weka mpaka asubuhi.
Huu ni mjukuu wako bibi?
Nani hawa sijui anatafuta nani majirani.
Yaani mpaka asubuhi.
Bibi.
Mpaka asubuhi zinakauka hizo. Ila inawasha.
Fungus utawasha sasa bibi.
Niliwahi kuweka, nilitoa niko huko Manzese. Karibu. Niko Manzese niliweka.
Uliwahi kuweka ndimu?
Ah, si, wala sina hamu.
Ila ulipona.
Sasa bibi inaonesha huu ni nani hizo
Ukupona, uliweka siku moja tu.
Bibi.
Zina
Sasa inaonesha kama hii ni kitu ambacho kinakutokea mara kwa mara.
Sababu ya maji.
Na maji Maji maji.
Sababu maji maji.
Hadi kwenye mikono.
Sasa bibi ukivaa hivyo viatu bibi.
Naona mpaka kwenye mikono.
Toka zamani akianza.
Sasa bibi, bibi ukivaa viatu si vitakuwa vinaingia maji na vyenyewe.
Naona afadhali hizo za raba. Sababu babu ananiazimaga zile Raba zile nikipata.
Raba. Raba. Kwa bora raba.
Maeneo haya.
Hapa maganbuti yale.
Lakini
Gambuti.
Ngoja takununulia raba na ganbuti zile.
Cha mvua.
Haya.
Raba kwa ajili ya
Nitashukuru, asante.
Raba na ganbuti. Kwa kuwa namba nani size yako tushaambiwa kiatu namba 40. Si ndio? Tutakuletea hakuna shida. Haya bwana, nimekuja kuwaona leo, nimekuja kuangalia pia na hali ya ujenzi. Mtazamaji wa DTV, bado tunaendelea na ujenzi, nikuoneshe vifaa ambavyo tumenunua. Hizi ni nondo kama nimekuonesha mara ya kwanza, lakini kuna mchanga, kuna matofali, kuna kokoto. Kwa hiyo ndo na ujenzi wapo unaendelea. Kwa ina maana kesho wanafunga lenta, wakishafunga lenta wanakaa siku mbili, siku mbili au siku wanakaa siku mbili ndio wanafungua lenta. Wakishamaliza kufungua lenta, tunapiga kozi tena nyingine hizo tatu juu. Kwa hiyo tunafunika bati, inabakia sasa madirisha na milango. Kwa hiyo jamani, tuendeleeni na nguvu ya uchangiaji kama nimewaonesha hapa. Ina maana hapa mpaka kwenye lenta kila kitu kipo hapa. Tunachotakiwa hapa tukitafute jamani, pesa ya bati, pesa na milango tu ndio inayotakiwa hapa tutafute. Kwa hiyo yoyote ambayo kituma vya Fabi, bati moja inauzwa shilingi 22,000 kwa huku. Kwa hiyo wewe ambao kituma vya Fabi 22,000 bati moja, Fabi 22,000 ya nini? Kwa hiyo inakuwa ndio vizuri sana, unaweza kuwachangia wazee wetu hawa, wanaweza kukaa sehemu nzuri. Kama unaona bibi analalamika kila siku maji, fungus kwenye miguu yake na mjaa kwa sababu ya kukanyaga maji kila saa. Kwa hiyo na mimi pia nitaletea viatu kwa ajili ya bibi yetu aweze kukaa sawa. Nenda kupitia hapa DTV, mimi naitwa Fabian Ngisaka. Until next time.